Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hili ni lile sakata ambalo linamhusu yule kiungo mshambuliaji kutoka nchini Msumbiji, si mwingine bali ni Luis Jose Miquissone. Ameweza kukubali kurejea Simba Sports Club ili kuendeleza kulinda kiwango chake katika kipindi hiki ambacho ametolewa kwa mkopo akitokea kwa mabingwa wa zamani wa Afrika Al Ahly. Miquissone aliuzwa kwa mkopo katika klabu ya Aba ya Saudi Arabia kufuatia kiwango chake kutoridhisha tangu aliposajiliwa Al Ahly akitokea Simba Sports Club mwanzoni mwa msimu uliopita. Hivyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Salim Abdalla Try Again ameweza kuthibitisha taarifa za Miquissone kuwa tayari kurejea klabuni hapo kupitia dirisha dogo, lakini amesisitiza kuwa hatoweza kumsajili kutokana na kutakiwa kutoa dau la shilingi milioni 600 kama ada yake ya usajili. Hivyo dau la shilingi milioni 600 ni kubwa kwetu kulitoa kwa mchezaji mmoja, na baada yake uongozi umepanga kuachana naye licha ya yeye mwenyewe kukubali kurejea tena kwetu. Okay, kiasi hicho cha fedha ni kikubwa, kama klabu hatuna uwezo wa kumpa, na badala yake tutaangalia mchezaji mwingine wa aina yake tutakayemsajili katika dirisha dogo. Hivyo anasema kuwa tunaheshimu kiwango cha Luis, ukubwa wa dau hilo la fedha limetufanya tuachane naye na kuangalia mchezaji mwingine wa aina yake tutakaye msajili. Hivyo tunafahamu na kuheshimu kiwango bora cha Luis, lakini kama klabu hatupo tayari kumpatia kiasi hicho cha fedha shilingi milioni 600, amesema Try Again. Simba Sports Club ilimsajili Luis wakati wa dirisha dogo msimu wa mwaka 2019-2020 akitokea nchini kwao Msumbiji alikokuwa akitumikia klabu ya UD Songo. Kiungo huyo alicheza kwa mafanikio makubwa katika timu ya Simba Sports Club akitwaa ubingwa wa ligi kuu mara mbili mfululizo na kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2021 2022. Katika gumzo ndani ya Tanzania, hiyo ni baada ya sakata lake Miquissone kurudi Msimbazi. Hivyo bosi mzito wa Simba Sports Club ameweza kuibuka na hili jipya, hivyo aweza kufichua A up to Z na ukweli wa mambo hayo. Hiyo ni sakata la kuhusu Miquissone kurudi Bongo katika timu ya Msimbazi. Hiyo ni baada ya tetesi nyingi kuzagaa za kiuongo mshambuliaji wa zamani wa Simba Luis Miquissone, raia wa Msumbiji, kuweza kurejea katika timu hiyo, na uongozi wa Simba Sports Club wana Msimbazi kutoka kule Jangwani umeweza kuibuka na kufungukia inshu nzima na sakata hilo. Luis aliweza kujiunga na timu hiyo ya Al Ahly Agosti tarehe 26 mwaka ni 2021 kwa mkataba wa miaka 4 akitokea Simba Sports Club baada ya kucheza kwa takribani msimu mmoja na nusu kuanzia Januari tarehe 3 mwaka 2020, na mkataba wake utaisha mwaka 2025. Hivyo kiungo huyo hivi karibuni tetesi nyingi zilimuhusisha kuwa njiani kurejea Simba Sports Club kwa kile kilichoelezwa klabu yake haikuweza kupanga kumtoa kwa mkopo baada ya msimu huu kumalizika. Hiyo ni mjumbe wa bodi Wa mkurugenzi wa Simba huyo ni Mulamu Ngabi ameweza kusema kuwa kwa sasa ni ngumu klabu ya Al Ahly kumtoa kiungo huyo na kurudi Simba Sports Club. Hivyo Ngabi alisema ni ngumu. Ugumu huo unatokana na kiungo huyo kuwepo katika mipango ya kocha mkuu wa Al Ahly Pitso Mosimane. Okay, hiyo ni baada ya kiungo huo, bado ina maana hawa watu wanamhitaji na yupo katika mipango ya kuwepo katika kikosi hicho cha kocha mkuu wa Al Ahly, huyo ni Pitso Mosimane. Hivyo ni ngumu kwa sasa kuweza kumpata mchezaji anayechezea timu kubwa zilizopo katika ukanda wa Afrika. Hapo nazungumzia Al Ahly, Zamalek, Wydad Casablanca au Manguli. Pia kuna wale Kaizer Chiefs wa kutoka kule South Africa na nyingine mbalimbali zilizopo ambao ni manguli kabisa, ambapo imesemekana kuwa ni ngumu kwa sasa kupata mchezaji anayechezea timu hizo kubwa zilizopo katika ukanda wa Afrika. Hivi sasa Luis amesema kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, hivyo ngumu kumpata kirahisi kama watu wanavyofikiria. Labda itokee, lakini hadi sasa bado hatujapata taarifa rasmi za kiofisi kutoka Al Ahly juu ya Luis kutolewa kwa mkopo, alisema Bwana Ngabi. Hivyo hilo ndilo sakata ambalo linamhusu huyu bwana Luis na kuweza kurudi Msimbazi. Hivyo mabosi wa Msimbazi wameweza kuibuka na hili jipya na kuweza kufichua ukweli wa A up to Z kuhusu huyu Luis. Hiyo ni baada ya tetesi nyingi kuzagaa za kiungo mshambuliaji wa zamani wa Simba Luis na raia wa Msumbiji kuweza kurejea katika timu hiyo, na uongozi wa Simba Sports Club umeibuka na kufunguka nchi nzima. Kuwa Luis aliweza kujiunga na Al Ahly ilikuwa ni Agosti tarehe 26 mwaka 2021 kwa mkataba wa miaka 4 akitokea Simba Sports Club baada ya kucheza kwa takribani msimu mmoja na nusu kuanzia Januari tarehe 3 mwaka 2020 na mkataba wake utaisha mwaka 2025. Hivyo kiungo huyo hivi karibuni tetesi nyingi ziliweza kumhusisha kuwa yuko njiani kurejea Simba Sports Club kwa kile kilichoelezwa klabu yake kupanga kumtoa kwa mkopo baada ya msimu huu kumalizika.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.